Is a life after death. Kama ilivyo kwa maisha ya mwanadamu katika tumbo la mama yake yalivyo na mwisho, ndivyo ilivyo kwa maisha ya mwanadamu katika dunia hii, nayo yana mwisho wake. Kama ambavyo mtoto hawezi kukaa ndani ya tumbo la mama yake milele, ndivyo ambavyo mwanadamu hawezi kukaa kwenye dunia hii milele. Ni lazima atoke katika dunia hii na kwenda kuanza maisha mengine mapya yasiyo na mwisho katika ulimwengu mpya wa kiroho. Kama ambavyo kuzaliwa ni mwisho wa maisha ya mwanadamu katika tumbo la mama yake na mwanzo wa maisha mapya duniani, ndivyo ilivyo na kifo. Kifo ni mwisho wa maisha ya mwanadamu duniani na mwanzo wa maisha mapya katika ulimwengu wa roho, mbinguni au jehanamu ya moto. Na maisha baada ya kutoka duniani kama ambavyo kuna maisha baada ya kutoka tumboni. Mtoto akiwa tumboni anajiandaa kukutanana na waumbaji wake walioko duniani, ambaye ni baba na mama yake. Lakini kama kwa bahati mbaya mtoto akifia tumboni na akazaliwa akiwa amekufa, wazazi wake hata kama walikaa miaka 20 bila kupata mtoto na waliingia gharama kubwa kumtafuta, bado yule mtoto hawatakaa naye, ila watamtupa kwa kumzika. Hawatakaa naye sio kwa sababu hawampendi, watamtupa sio kwa sababu wanamchukia, bali ni kwa sababu amekufa. Kama ambavyo mwanadamu akitoka katika tumbo la mama yake akiwa amekufa, yaani akiwa hana uzima katika mwili wake, atatupwa na wazazi wake. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu akiondoka duniani na kwenda kwenye ulimwengu wa roho akiwa amekufa kiroho, yaani akiwa hana uzima wa milele ndani ya roho yake, atatupwa na Mungu katika jehanamu ya moto. Hatamtupa kwa sababu mbinguni hazingii maiti. There is a life after death. Tazama matendo yako duniani yanaweza yakaua moyo wako au yakaupa moyo wako uzima na ukaishi tena uzima wa milele. Rest in peace kwa wote waliokufa, na sisi ambapo tulioko duniani tutengeneze njia zetu ili twende kuishi maisha mengine. There is a life after death.